Mingine iliyo na mifano yeyote. Sitapiga magoti yangu ni sujudu, nitakusanya sadaka zangu.
Acha tuombe. Baba, ni asante ni kwa sababu hatutaabudu Mungu mwingine ila wewe. Jehova El Shaddai, tutasana sadaka zetu na kuleta mbele za macho yako na mbele zako ni kwa sababu wewe ni Baba. Baba wetu uliye juu mbinguni, jina lako likatukuzwe juu ya generation yetu, na jina lako likatukuzwe juu ya maisha yetu, na jina lako likatukuzwa juu ya kuishi kwetu, na jina lako likatukuzwa juu ya uzao wa tumbo letu. Mfalme wa amani, mfalme mwenye uwezo na mwenye mamlaka, tunakuinua, tunakupa heshima asubuhi ya leo, tunakupa utukufu mchana wa leo, na tunakuabudu milele kwa sababu yeye ni Baba wa milele. Jehova, twakuhitaji katika maisha yetu kwa sababu hatuwezi kitu yoyote bila msaada wako, bila rehema zako, bila uwezo wako mwingi, na Bwana wa mbinguni, rehema zako mingi e Bwana. Ndio maana tunakuinua ni kwa sababu umetosha, na ndio maana tunakuinua kwa sababu wastahili heshima na utukufu, na ndio maana tunakuinua kwa sababu wainuliwa milele, wapewe jina liliye kuu kuliko majina yote. Majina yote makubwa ni yako Bwana, majina zote mazuri ni yako El Shaddai, jina yote mazuri ni yako Jehova Rafa, majina yote mazuri ni yako Jehova Shalom, sababu bila wewe hakuna kitu tunaweza. Hizi ni matope na mavumbi Jehova, tunakuinua, tunakupa heshima, tunakupa utukufu. Tunapoendelea na ibada, tunakuhitaji uwe pamoja nasi, neno lako utupe ufahamu, utukufu kurudie. Kwa jina la Yesu Kristo aliye tena ndiye Mwokozi, tuomba na kuamini.
Amen.
Amen. Naomba niukaribishe kwa neno la mchana wa leo ama asubuhi, nikiamini ya kwamba Kristo Yesu amekuwa pamoja nawe wiki mzima ambayo imeisha, ili tuweze kusemezana kuhusu Mungu jinsi anataka tukaweza kukaa ama kuishi. Ni kwa sababu Bwana yeye anataka tukaishi katika mapenzi yake, na pia tukaishi katika neema yake na katika ukuu wake na katika mamlaka yake. Naomba tu tusemezane neno moja ambayo itatusaidia katika maisha yetu na katika kutafuta uso wa Bwana katika maisha yetu. Kitabu cha Danieli mlango wa 3 mstari wake ni verse namba 16. Kitabu cha Danieli mlango wa 3 mstari wake ni verse namba 16. Mstari tu mdogo zaidi, lakini utatusaidia. Naomba nisomewe, alafu itakuwa faida juu yako, juu ya uzao wako na juu ya maisha yako.
Danieli 3 mstari wa 16 inasema, ndipo Shadraka na Meshaki na Abednego wakajibu wakamwambia mfalme, E Nebukadneza, hamna haja kukujibu katika neno hili. Kama ni hivyo, Mungu wetu tunayemtumikia aweza kutuokoa kwa tanuri liwakalo moto, naye atatuokoa mikononi mwako, e mfalme.
Asante. Nataka kuongelea kuhusu kitu kinaitwa kuelewa Mungu unayemtumikia vizuri na pia kumfahamu Mungu unayemtumikia, uwezo wake na mamlaka yake. Maandiko haya inasema vizuri ni baada ya Danieli na Nebukadneza nao kukaa katika maisha ambao ni Danieli, Shadraka, Meshaki na Abednego kukaa katika mtu anaitwa Nebukadneza, ambao alikuwa ni mfalme, ambao alikuwa amekataa Danieli waabudu Mungu ambao ni wa kweli. Hii neno inanipea nguvu kwa sababu inanionyesha si saa hii, haijaanza saa hii kwamba kupigana na Mungu wa kweli. Haijaanza saa hii kupigana na Jehova ambapo anayenena. Haijaanza saa hii kupigana na kanisa ambapo ni za kiroho. Haijaanza saa hii kupigana na watu ambao wanayesema Mungu anatuambia. Maneno ya kusema Mungu anatuambia ilianza kupiganwa nayo zamani. Sababu maandiko inasema Danieli hapa alikuwa anaambiwa msiabudu Mungu wa kweli, msiabudu Mungu anayenena, msiabudu Mungu ambao mnayesikia sauti yake, bali muabudu miungu za kigeni. Kumbe miungu za kigeni hizi ambapo tunasema hazikuanzia generation yetu, hazikuanzia kizazi chetu, hazikuanzia kwa wazazi.
Wetu hazikuanzia kwa baba yangu na mama yangu, haikuanzia kwa wazazi wetu wale ambao wametuleta dunia hii, haikuanzia kwa maanti yetu na masista zetu, bali ilianzia zamani. Maandiko inasema vizuri, Danieli akaambiwa na Nebukadneza, haustahili kuabudu Mungu ya kweli. Ukisoma hiyo maandiko vizuri, utakuta kulikuwa kumetolewa oda, mtu yote asije akaabudu Mungu mwingine, ila aabudu tu jeshi ya Farao, ila aabudu tu Farao na miungu zake. Naye Danieli, Shadraka na Meshaki na Abednego wakakataa kwa sababu walikuwa wanajua kumbe kuna Mungu ambapo anaishi milele, kumbe kuna jina lingine kubwa kuliko majina yote, kumbe kuna jina lingine zuri kuliko majina yote, kumbe kuna Mungu aliye hai, kumbe kuna Mungu aliyeumba mbingu na nchi, kumbe kuna Mungu anayetawala. Ndio maana maandiko inasema kwamba Danieli, Shadraka, Meshaki na Abednego wakaambia Danieli, akamjibu mfalme, wewe mfalme, nataka ufahamu jambo hili na uielewe. Sisi hatutaabudu miungu zako, tuko na Mungu aliye hai, tuko na Mungu anayetawala, tuko na Mungu si kiziwi, tuko na Mungu anayenena, tuko na Mungu ambapo tutamwabudu. Maandiko inasema vizuri waziwazi, Danieli akaambia mfalme, hata kana kwamba utarutupo katika moto uwakao, Bwana wetu aweza akatuokoa na hii moto, sababu Danieli alikuwa anafahamu na kuelewa ya kwamba Mungu yake hawezi shindwa na miungu za kigeni. Jukumu lako mwaka huu ujiulize ya kwamba Mungu yako anaweza na ile madhabahu zinakusumbua. Mungu wako aweza pigana na mashaitani. Mungu wako atashindwa na uganga. Mungu wako anaweza uganga. Mungu wako anaweza kupigana na mademoniki. Mungu yako aweza pigana na vifungo zimekufunga. Mungu wako aweza pigana na laana. Mungu wako aweza pigana na generation ambapo ni spirit ya umaskini. Mungu wako aweza pigana na maroho ya kutokuolewa. Mungu wako aweza pigana na maroho za kuzaa viziwi. Mungu wako aweza pigana na maroho ambapo ni za kuzuia promotion. Mungu wako aweza akapigana na zile maroho zitasema utakufia tena, utakufa ukiwa tena. Mungu wako aweza pigana na maroho inafunga kizazi chako. Danieli alielewa Mungu yake vizuri, akaelewa Mungu yake atapigana. Ndio maana kusikia haya kujibu mfalme ya kwamba ufahamu vizuri we mfalme, Mungu naye mtumikia na Mungu wetu anaweza pigana na hii jeshi, anaweza pigana na hii ufalme. Maandiko inasema vizuri, Danieli hakupata uoga, Danieli hakupata uoga, Danieli hakupata uoga wowote, Danieli hakupata uoga sababu alielewa Mungu yake hatamfungua watoto wake, alielewa Mungu wake hatamtenganisha na madhabahu, alielewa Mungu yake yeye hajawahi shindwa na hajui kushindwa ni kusema nini. Alielewa Mungu yake lazima apigane na mashaitani. Wewe si kana kwamba umekaa kwa mifugo miaka ngapi? Umekaa kwa hiyo miungu miaka ngapi? Umekaa kwa hiyo miungu ya kukutesa miaka ngapi? Umekaa kwa hiyo miungu ya utumwa miaka ngapi? Hivi kana kwamba saa hii unaelewa ya kwamba Mungu yako atakutoa katika hiyo utumwa, katika hiyo utumwa, katika hiyo utumwa. Nashukuru mtumishi Danieli ambapo ni mtumishi wa Mungu, ama neno la Mungu kupitia Danieli, ama neno la Mungu kupitia Danieli, kwa sababu Danieli mtumishi wa Mungu, yeye hakukubali kuinamia miungu, yeye hakubali kuabudu miungu, yeye hakubali kufuata miungu, bali alikata kata kata, alikataa milele. Yeye akasema mimi nitatumikia Bwana, mimi nitatumikia Mungu aliye hai, mimi nitaabudu huyo Yesu, mimi nitakaa kwa Yesu. Majeshi yote yanamkaribisha, uzao wote wanakamana, madhabahu yote yanamkaribisha, ili anasema tuiabudu. Mimi sitainamia hata uzao wangu, sitaiabudu mimi, sitainamia hata nikitupwa ndani ya tundu iwakao moto. Bwana ninayemtumikia ataweza kuniokoa. Bwana tunayemtumikia ataweza kututoa ndani ya hii kizazi. Maandiko inasema vizuri, Danieli hakutishika, Danieli hakuogopa. Wacha wewe unatisika na kitu ndogo, wacha wewe unahangaika, wacha wewe unasumbuka, unaambiwa uweke fati, unaanza kutetemeka. Danieli hakutishwa na ile moto ilikuwa inaongezwa kuni. Danieli alikuwa anauliza, mtanirudisha kwa moto saa ngapi ili muweze kuaibika? Mmechelewa kunirusha kwa moto, nirusheni kwa moto haraka haraka ili muone Mungu akitenda. Maandiko Sema vizuri, Danieli hata kama walitupwa kwa moto, hata wakuweza kupata harufu, nguo zao hazikupata harufu, ambapo ni harufu ya moshi, nguo zao hazikupata kuchomeka hata kidogo, nguo zao hata wakitolewa ndani ya moto hawakuwa wananuka moshi. Maandiko inasema vizuri, walitupwa watatu, lakini kulikuja mwingine mmoja ambapo ni malaika wa Bwana akaweza kusaidia Danieli. Malaika wa Bwana alikuja Nebukadneza alipowatupa ndani ya tanuri wakawa moto. Maandiko inasema vizuri, alikuwa anachungulia asema tulitupa watatu, lakini tunaona ni wanne, mmoja ametoka wapi? Kumbe Roho wa Mungu anakutumia malaika, kumbe Roho wa Mungu anakutumia mulinzi, kumbe Roho wa Mungu anakutumia security. Maandiko inasema vizuri ya kwamba hata ndani ya moyo yao, ndani ya nguo zao, ndani ya mawazo zao, ndani ya nia zao, hata nywele zao hazikuweza kuchomeka, hata mavazi zao haikuweza kunuka tu moshi. Unajua watu wanawezwa na mashaitani sababu ya kutokujua Mungu yako vizuri. Mtu anawezwa na demonic sababu uamini Mungu yako vizuri. Wewe unasemaga tu umeokoka, lakini Mungu yako haumwamini vizuri. Mungu wako hamutambui. Mungu wako hampei nafasi ya kupiganie. Wewe unakaa tu hivyo, lakini upei Mungu yako nafasi aweze kukupigania vita. Au maandiko yanasema kwamba vita si zetu wala ni za Bwana. Yaani kitu kingine ya pili, wewe hutaki kufuata sauti ya Mungu vile inavyosema, huwa unaongozwa na ujanja wako, unaongozwa na akili zako, unaongozwa na masomo yako, unaongozwa na principles zako, unaongozwa na kiburi yako, unaongozwa na maringo yako. Weka maringo yako chini, weka kiburi yako chini, wacha Bwana akuongoze. Shuka chini sana ili Bwana akuinue. Shuka chini sana ili Bwana akuinue. Wacha kujiinua. Danieli hapa unasikia akisema ati nitatumikia Mungu yangu ataniokoa. Masomo yake ya hesabu mahali, kile ako nacho kwa banka akioni kama ni kitu, na kile anatembelea, hata kama anatembelea kaa, hata kama anaenda miguu, aoni kama kitu, na hata kama ameajiriwa aoni kama kitu. Sasa hapo ndio Danieli anasema Mungu wetu anaweza tuokoa, atanitoa kwa hii. Sasa Danieli yeye hakuna mahali Mungu yake hatamtumikia, sababu yeye Danieli ni mtu ambao ameweza elewa na kufahamu kwamba Mungu yangu anaweza kuniokoa, anaweza kunitumikia. Danieli hata akipeleka sadaka zake mbele za Bwana, alikuwa anajua anapeleka kwa Mungu anayenena. Peleka kwa kizuizi kana kwamba wewe unaelewa sauti ya Mungu. Danieli mtu alikuwa anaelewa sauti ya Mungu vizuri na kuifuata. Usijilinganishe na Danieli, alikuwa anaelewa sauti ya Mungu vizuri na kuifuata na kukaa ndani yake na kuitumikia, na hakuwa anatii sauti zingine, alikuwa anatii sauti ya Mungu kuliko sauti zingine. Lazima ujiulize vizuri, wewe unatii sauti ya Mungu ama unatii sauti zingine? Danieli ndiye aweze hii madhabahu, alikuwa anatii sauti ya Mungu, alikuwa anatii sauti ya Mungu, alikuwa anatii sauti ya Mungu, alikuwa anafuata sauti ya Mungu. Hapa kuna watu wengine walikuwa wanakuja anamwambia Danieli, wewe utauawa. Danieli, wewe omba huyu Mungu. Danieli, hata sisi tuliwatana huyo Mungu wa kweli tukaanza kuabudu Farao. Wewe omba Farao. Lazima kulikuwa na kushawishika, lazima kulikuwa na doubt, kama vile familia yenu inakwambia wacha kwenda kanisa hiyo ya roho, wacha kukaa karibu na Mungu. Huyu Mungu ananena aje? Labda wewe ndio umepeleka sauti kwenu ukasema kuna Mungu ananena. Baba yako hajui, mama yako hajui, sister yako hajui, brother yako hajui. Sasa wale watu wa kwenu ndio wataanza kukupiga vita, ndio wataanza kukuinukia na kukushawishi na kukwambia wachana hii ukweli, wachana hii ukweli. Danieli hizo sauti zote ziliingilia masikio hii zikatokea hii, akajua kuna sauti moja papo sitawacha. Kuna sauti moja papo sitawacha. Na hiyo sauti Danieli alisikiza, alijua hii hata kama ni mume wangu, hata kama ni baba bibi yangu, hii sitaiwacha. Na hiyo sauti ndio ilituma mtu anaitwa Ayubu akaweza mke wake, sababu Ayubu na yeye ndani ya moyo wake alikuwa anajua kuna sauti nyingine kana na mke wangu kuniambia tutusi Mungu tukufe, nitusi Mungu nikufe. Kuna sauti ingine inayenenea.
Kuna sauti ingine naye ngoja, kuna sauti ingine naye ngoja. Kana kwamba wewe kwa akili zako una set mind, kuna sauti ingine kando na wazazi wako, kando na kujua kwako, kuna sauti ingine ya Mungu aliyekuumba, kuna sauti ingine ya Jehova aliyekuumba, kando na mchungaji, kuna sauti ingine iliyo hapo juu ya Mungu aliyekuumba, papo inazungumzaga.
Amen.
Hiyo ndio inaharibu watu. Hiyo sauti ukiisikia hiyo ingine ndio itaweza kusaidia. Na hiyo sauti imepita bwana yako, imeshinda bibi yako, imeshinda watoto wako, imeshinda mke wako, imeshinda bwana yako, imeshinda jamii zako na familia zake. Hiyo ndio sauti ile ambao Danieli aliipea nafasi. Danieli aliipea nafasi. Danieli aliipea nafasi. Nasema Danieli aliipea nafasi. Danieli alipea sauti nafasi juu ya maisha yake, na ndio maana ilimsaidia alipotupo katika tundu la simba, alipotupo katika tundu iwakao moto, hizo zote hiyo sauti ndiyo ilimuokoa, si watoto wake, si jamii yake, si pesa yake. Aliokolewa na sauti ya Kristo Yesu, sauti ambapo iliyo hai, sauti ambapo inanena, sauti inakutoa mahali sauti zingine zote haziwezi kukutoa, lakini sauti ya Kristo Yesu inakutoa theater, inakutoa mahali ambapo huwezi ukatoka, inakutoa mpaka ICU, inatoa mpaka mahali huwezi. Hiyo sauti inaponyesha kansa, hiyo sauti inakupeleka kiwango ingine, hiyo sauti inakutoa katika vifungo, hiyo sauti inabadilisha vifungo zote, hiyo sauti inakukomboa. Ni vizuri my sister, my brother, wewe unayenisikiza ujiulize tu swali this year kabla izeeke. Tumemaliza mwezi, tuko mwezi wa pili. Jiulize tu swali tu, je, kuna sauti ingine nayeamini kama sauti za watu? Mtu anaamini watu kuliko Mungu. Unaamini mume wako kuliko Mungu, unaamini bwana yako kuliko Mungu, unaamini watu wenu kuliko Mungu, unaamini mali zako kuliko Mungu, lakini uamini Mungu. Danieli alipoambia mfalme hivyo, alikuwa anajua kuna sauti nyingine. Mfalme amesema tuabudu miungu na tuinamie, na Mungu anasema tusiabudu miungu. Je, Mungu anasema nini? Je, Mungu anasema nini? Je, Mungu anasema nini? Hakuna kitu mzuri kama kuzungumziwa na Bwana. Hakuna kitu mzuri kama kuwa unasikia sauti ya Mungu aliyeumba mbingu na dunia. Kwa kitu mzuri kama hiyo, sababu hautajikwaa, na hata ukijikwaa kwa sababu ni mwanadamu, utalipenda, utaenda mbele. Pata tuombe. Baba, ni asante kwa neno lako, ikubali. Wewe wanasikiza, wape ufahamu. Tusaidie kufuata sauti yako. Hii sauti yote zitaisha, kini yako itaisha. Sauti yako Bwana haitaisha. Sauti yako Yesu haitaisha, haitaisha, haitaisha. Naomba hii sauti yako ya kutunenea iende mpaka generation ya miguu zetu, ya uzao wetu. Watoto wataka kutuita baba mara ya pili, tunataka kuita kukaa mara ya pili. Sauti hiyo itakao wataka kuita babu mara ya pili. Sauti hiyo itaenda kwa generation to generation ya maisha yetu. Pokea heshima na utukufu kwa jina la Yesu tunaomba na kuamini. Amen. Neno hilo ambao umesoma, fuata sauti ya Mungu this year. Endelea tu kuongeza kufuata sauti ya Mungu, sababu hii sauti zingine zote zitaisha, lakini moja ya Yesu haitaisha. Asante, Mungu akubariki, akutende mema. Asante, thank you.